Alhirsu sabi'u, hirizi ya saba, alqawlu liman fazi'a min an-nawmi a'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi wa 'iqabihi wa sharri 'ibadihi wa min hamazati ash-shayatin wa an yahdurun. Hii ni hirizi ya saba, kinga ya saba, kusema haya maneno wakati mtu ambapo amefadhaika, amepatwa na mfadhaiko na hofu na woga kutoka usingizini, ukazinduka ukashtuka, moyo wako unakwenda mbio, hofu imemtanda, aseme haya maneno. Hii ni hirizi. A'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun, kama tutakavyoona maana yake. Anasema wafaqahu Allah, fayushra'u lilmar'i, yatakikana kwa mtu hina yafza'u fi manami, pale anapoingiwa na woga katika usingizi wake, idha tasallatat alayhi shayatinu, pale ambapo atasalitishwa na mashaitani, an yaqula hadha dhikra alazima, aseme dhikri hii kubwa kabisa, dhikri kuu, uradi mkubwa kabisa. Fa fi Tirmidhi, imekuja katika Sunan Tirmidhi hadithi ya Abdullah bin Amr bin al-As. Fa fi Tirmidhi, imekuja katika Jami' ya al-Imam Tirmidhi rahimahullah Abu Isa, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha fazi'a ahadukum fi an-nawmi falyaqul, atakapofadhaika mmoja wenu usingizini, akapatwa na faza, alfaza kwa lugha ya Kiarabu, kafazaika, kapatwa na fazaa, kapatwa na mfadhaiko, woga, hofu, atetema, umetaharuki, moyo umetaharuki, faza. Falyaqul, bas na aseme, a'udhu bikalimati llahi tammati. A'udhu kwa maana altaji'u wa a'tasim, nakimbilia, naomba kinga na hifadhi. Bikalimati llahi, kupitia maneno ya Allah, imma maneno yake alqadariya au maneno yake ash-shar'iyya. Katika maneno yake ash-shar'iyya ni Qur'an, na hii ni dalili kwamba kama ni Qur'an basi Qur'ani haikuumbwa, kwa sababu huruhusiwi kukiomba kiumbe kikulinde. Hii ni dalili kwamba Qur'ani maneno ya Allah hayajaumbwa, ndio maana inafaa kuomba kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na wanavyotakidi baadhi ya watu kwamba Qur'ani makhluq, imeumbwa. Na hiyo sio itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, hiyo itikadi ya makhawarij na wengine. A'udhu bikalimati llahi tammati, najilinda kwa maneno ya Allah at-tammati, yaliyotimia. Kwenye riwaya at-tamma, hapa imekuja at-tammati kwa maana al-kamila, yaliyokamilika. Maneno ya Allah yamekamilika, hayana aibu wala hayana dosari kwa namna yoyote, kinyume na maneno ya binadamu, viumbe, maneno yao yana kasoro. Anaweza akasema akakosea kwenye matamshi, akakosea. Inaweza kawa ni kiongozi mkubwa labda wa nchi anahutubia akateleza kwenye maneno, lipo halipo hilo, kwa sababu maneno yake yeye yanafuata sifa yake. Yeye ni mpungufu kwa kuwa kwa umbile lake, basi ni mpungufu wa sifa zake. Muda wa kuwa mwanadamu ni mpungufu, basi mapungufu pia yatapatikana kwenye sifa zake. Na kwa kuwa Allah ni mkamilifu, Naam, basi pia sifa zake zina ukamilifu. Hakuna kumradhi kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kumradhi, ili kumradhi ziko kwenye maneno ya watu, kusema kidogo kumradhi, afu anaendelea. Kweli si kweli? Kwa hiyo atamati yaliyokamilika, alkamila, imekamilika katika ubora wake na fadhila zake, yamekamilika maneno yake katika baraka zake, yamejaa baraka, yamekamilika katika sekta hiyo, yamekamilika katika manfaa yake, yananufaisha maneno yake subhanahu wa ta'ala. Yametakaswa kutokamana na aibu na dosari, hayana aibu wala hayana illa wala hayana dosari. Kwa hiyo naomba kupitia maneno yake Allah yenye sifa hizo. Unamuomba kupitia maneno yake hayo akukinge na nini? Min ghadabihi, kutokamana na ghadhabu zake. Unamuomba yeye Allah akulinde, akukinge kutokamana na ghadhabu zake. Tumeelewana vizuri hapo? Na hii ni dalili kwamba kumbe Allah ana ghadhabu, Mola wetu anaghadhibika, japo ghadhabu zake kitauhidi na kiakida hazifanani na ghadhabu za chochote. Kama yalivyo katika dhati yake hafanani na yoyote, kadhalika hafanani na yeyote katika sifa zake. Miongoni mwa sifa zake sifa za kughadhibika. Wewe ili uonekane umeghadhibika, kuna vitu vinaonekana kwako, si ndio? Kama nini, Sheikh Abubakar? Sura inaonekana, jicho linaweza likapiga wekundu, jicho limeiva, ameshipa mishipa kwenye uso imesimama, mishipa ya koo simama, bali unaweza kuonekana una hema, bali unaweza kuonekana unatetemeka. Tofautiana ghadhabu na ghadhabu. Kuna mtu ghadhabu zake zina kishindo, hashikiki huyo. Kwa hiyo usije ukachukulia kwamba Allah anaghadhibika kama hivi. Laisa kamithlihi shay. Ghadhabu zako zinaweza zikakutoa kwenye kujicontrol, sio hivyo? Ukafanya mambo yasiyo na maana, ukaja ukajutia baadaye, kuja kuomba radhi na msamaha. Sivyo alivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Anaghadhibika, ghadhabu zinaendana na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Anamghadhibikia nani? Anamghadhibikia anayekhalif amri zake, anayemkhalif amri zake na akamuasi, na kwamba yeye ana ghadhab. Jambo hilo tunalo kwenye Qur'ani, ndiyo kabainisha Allah kwenye Qur'ani kwamba ana ghadhab. Kadhalika amethibitisha Mtume katika hadithi, ikiwemo hadithi hii, min ghadhabihi, kumbe yeye ana ghadhabu subhanahu wa ta'ala. Ama kwenye Qur'ani aya ya 9 ya sura An-Nur, katika viapo wanavyoapa wale wanandoa wanaolaaniana, wanandoa wanalaaniana, ifika wakati wanalaaniana alafu wanatenganishwa. Pale anapokuwa mmoja mume kamtuhumu mkewe kwamba anachepuka, mke wangu anachepuka, mchepukaji. Unayo yakini? Ndiyo. Una mashahidi? Sina mashahidi, lakini kachepuka huyo, mimi sikubali, mimi simtaki tena, huyu kachepuka. Tupe mashahidi wanne, sababu Uislamu wasema walete mashahidi wanne. Mashahidi wanne walioshuhudia, walioona ili tendo likifanywa, na kila shahidi asitofautiane na shahidi kwenye maelezo. Wanasema ni kitu pekee ambacho kwamba hakijawahi kupatikana. Yote haya ni nini? Watu waondokane na tabia ya kutuhumiana zinaa, sio kitu kizuri. Watu wanne washuhudie sawa, Lete mashahidi, shahidi yangu yule pale Musa, shahidi yangu yule pale Rajab, shahidi yangu yule pale Hasan, shahidi yangu pia yule wanne ni yule pale Mustafa. Ah, Mustafa umeonaje? Ah, mimi niliona wamekumbatiana tukapigana mabusu. Na wewe Hasan, ah, mimi nilimuona ukopo huyu, sijui ukopo mpango zake sijui pipi nini, mimi nimeona hivyo tu uko chumbani umejifungia. Hawa hawajatoa ushuhuda. Kwa hiyo wote watakula bakora. Bakora 80 80. Semaje aya, fajliduhum 80 jalda. Pigeni bakora 80. Hata kama kaona kweli yule kamkumbatia, hata kama. Lakini je, uliona kamba inaingia kisimani? Sasa muda wa kuwa hana huyu mume, lakini mwenyewe amejiridhisha kwamba huyu hapana, huyu amechepuka, mimi sikubali bwana jambo hili. Basi kinachofanywa wanafanywa mulaana, laaniana. Ametaja Allah jinsi ya kulaaniana katika hii sura An-Nur. Wal khamisata, na kiapo chake cha tano, anna ghadab Allahi alaiha, tajiombea yule mwanamke kwamba ghadhabu za Allah ziwe juu yangu. Maana mke anagoma, mimi sikufanya, mume sema kafanya, kwa analaaniana. Na cha tano, anna ghadab Allahi alaiha, kwamba ghadhabu za Allah ziwe juu yake. In kana min as-sadiqin, ikiwa mumewe ni mkweli na yeye ni muongo, si anakataa. Kama huyu mume wangu ni mkweli kwenye hili, basi ghadhabu za Allah ziwe juu yangu. Alafu ole wake awe muongo mwanamke anekula kiapo hiki, anekula mulaana huu, wajiombea laana za Allah. Manake jasiri kiasi gani wewe? Mahalo shahid kwenye aya hii ya 9 tumethibitisha kwamba Allah ana ghadhabu dhahiri, hatuko kuzungumzia masala ya mulaana au masala ya kifiqhi. Dalili nyingine inayothibitisha kwamba Allah ana ghadhabu, aya 81 ya sura Taha. Anasemaje al-Maula al-Karim katika aya hiyo? Anasema wala tatghaw fihi, anamwambia kulu min tayyibat, kuleni kuleni katika vile vizuri, ma razaqnakum, tulivyokuruzukuni, kuleni vizuri mlivyoruzukiwa na Allah, kuleni na mumshukuru yeye juu ya kuwapa neema. Wala tatghaw fihi, na wala msipituke mipaka katika riziki zake Allah na vipawa vyake alivyokupeni. Msichupe mipaka mkatumia neema za Allah na riziki zake katika yale ambayo ndani yake kuna kumuasi, mkawa mnaharibu ile neema. Kwani hakika nyinyi mkifanya hivyo, fayahilla alaikum ghadabi, mtahalalikiwa na makasiriko yangu na ghadhabu zangu, kwa maana nitawaghadhibikia kisha nitawaadhibu. Waman yahlil alayhi ghadabi faqad hawa, na yeyote atakayehalalikiwa na makasiriko yangu na ghadhabu zangu, basi huyo amekula hasara. Aya ngapi hiyo? 81 ya suratu Taha. Ithibitisha nini? Sifa ya Allah ya al-ghadab. Ghadhabu yake fanana na ghadhabu zetu? Ni ghadhabu zinazoendana na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Kadhalika aya 13 ya suratul Mumtahina, kadhalika aya 7 ya suratul Fatiha, ghairi almaghdubi alayhim, sio wale walioghadhibikiwa, maana wameghadhibikiwa na Allah. Na katika hadith, inna rahmati sabaqat ghadabi, hakika rehema zangu zimezitangulia ghadhabu zangu. Turudi katika kitabu.
Falyaqul, na aseme a'udhu bikalimati llahi tammati min ghadabihi, kutokamana na ghadhabu zake, wa iqabihi, na adhabu zake. Adhabu, iqabu ni adhabu. Wa sharri ibadihi, na shari za waja wake, kujilinda kwake pia kutokamana na shari za waja wake. Shari za waja wake maana unajikinga kwa Mola wako kutokamana na dhulma na maasia yanayotokamana na waja wake. Wa min hamazati shayatin, na najilinda kupitia maneno ya Allah yaliyokamili kutokamana na hamazati shayatini, wasawis wa mashaitani. Wa min hamazati shayatin, ay kutokamana na wasawis za mashaitani, khawatir, vile wanavyoviweka katika mioyo, ushawishi wao kutushawishi sisi, hizo ni hamazati shayatin, ili sisi tuache njia na tupotoke, tufanye maasiya, tuache kufanya mambo ya sawa sawa. Hizo zote huingia katika hamazati shayatin. Fikra zinazokujia, zinazokuamrisha, zinazokuelekeza uende kubaya, zote hizo huingia kwenye hamazati shayatin, yale wanayoyaweka katika moyo wa mja katika maana mbaya na makusudio mabaya, fitna wanazoziweka kwenye mioyo ya waja, shari wanazoziweka, zote zinaingia kwenye hamazati shayatin. Wa an yahdurun, na najilinda kupitia maneno ya Allah yaliyokamili. Kadhalika wa an yahdurun, na kwamba wasinipate, wasinifike mashaitani hayo, wasinipate wala wasinifike, wasinihudhurie, wasinifike, wasinifike katika ibada zangu, wasinifike katika taa zangu wakaniharibia, au wasinipate na kunifika kwenye jambo langu lolote katika mambo yangu ya kidini au ya kidunia. Katika maana ya mambo ya kidunia ni pale anapokutana na mke wake pia wasimfike, au anapokula chakula chake wasimfike. Fa innaha lan tadurruhu, hakika hizo hamazati na wasawisi na tashwishi hizo za shaitani zilizomwingia katika moyo wake akisoma haya maneno, fa innaha, hakika hizo hamazati, lan tadurruhu, hazitomdhuru kitu, hazitomdhuru kitu, atakuwa amekingwa tayari, ana hirizi wa maneno haya ya dhikri aliyoyaleta. Mpokezo ya hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sahaba Abdullah, na yeye Abdullah bin Amri alikuwa akiwalakinisha na kuwatamkisha hizi dhikri watoto wake wale wanaojua kusoma na kusema, anawafundisha a'udhu bikalimati llahi tamma, semeni hivyo, wanajibu wanafuata, a'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun, mpaka zinawakaa hizi dhikri katika vifua vyao. Kwa hii ni kinga na hirizi ya saba. Inasomwa wakati gani? Wakati wa mtu kufadhaika, kupatwa na mfadhaiko kwenye ndoto, ameshtuka, ameona vitu vizito, vitu vibaya kadha, basi akishtuka tu aseme hii dhikri, a'udhu bikalimati llahi tamma au tammat min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Tuishilieni hapo, walhamdulillahi rabbil alamin.